Baada ya mwanakandarasi kusitisha ujenzi kutokana na changamoto kadhaa, sasa umerejelewa. Kituo hicho cha saratani kinatarajiwa kuhudumia wagonjwa kutoka kaunti mbalimbali zilizoko karibu na Kisii.
So the contractor started these works in June 2024, and is due to complete the works by November 2027. But looking at the progress, the rate of progress, we expect that the works will be completed ahead of time. The total project cost will be 4.32 billion.
We are here at the Kisii Cancer Center, where the main works are ongoing. This is a contract which is supposed to take 18 months, where the completion period or date is supposed to be next year, February. But there are little delays. And remember when the president was here on the 1st of January 2024, this is the first project that he visited. Since then, there have been challenges, but those challenges have been resolved. And for the last 1 month, we have seen tremendous progress in construction of the Kisii Cancer Center, where there has been improvement from 15% in October to 31% as we are here.
Kutoka Kisii tuelekee Kiambu ambako wakulima kutoka maeneo tofauti kaunti ya Kiambu wamepokea pembejeo ili kuandaa kwa msimu wa upanzi. Hatua hiyo inalenga kuimarisha utoshelezaji wa chakula haswa katika maeneo kame na nusu kame, pamoja na kuimarisha uchumi wa sekta hiyo katika kaunti ya Kiambu. Usambazaji huo umefanyika katika maeneo ya Gatundu Kaskazini, Gatundu Kusini, Githunguri pamoja na eneo la Lari. Zoezi hilo linatarajiwa